Wikendi iliyopita Simba na Yanga walicheza michezo yao ya robo fainali ya mkondo wa kwanza kwenye uwanja Benjamin William Mkapa. Mara baada ya michezo hiyo kutamatika ya timu zote ambazo zilifuzu kuingia hatua ya robo fainali, tukishuhudia bao moja pekee ambalo Ahly waliwafunga Simba Sports Club kwenye uwanja Benjamin Mkapa. Na hiki ni kikosi kwa mujibu wa African Soccer Zone cha CAF hatua ya mkondo wa kwanza ya robo fainali ya ligi mabingwa barani Afrika. Goalkeeper ni Mustafa Shobia, goalkeeper Al Ahly, kutokana kwamba alikuwa na mechi nzuri siku hiyo na alifanya miongoni mwa save nyingi kwenye mchezo wao dhidi ya Simba Sports Club, akiwaweka hai Al Ahly mpaka mwisho wa mchezo na akaondoka na clean sheet. Kwa hiyo amepewa milingoti mitatu. Furubeki wa pembeni yupo Ibrahim Keita kutoka TP Englebert Mazembe, alafu anafuata yupo Kinito Esperance de Tunis. Beki wa kati ni Abdel Mohamed Moneim kutoka Al Ahly, na furubeki wa pembeni yupo Trabi kutoka ASEC Mimosas na Beni Hamida kutoka Esperance de Tunis. Hawa ni mabeki watano kwa mujibu wa African Soccer Zone waliofanya vyema zaidi kwenye robo fainali ya mkondo wa kwanza. Viungo unamkuta yupo Yasin Basi kutoka Esperance de Tunis, Teboho Mokoena Mamelodi Sundowns na Jonas Gerard Mkude Young Africans, lakini pia yupo Ahmed Koka wa Al Ahly ambaye ndiye aliyewafunga Simba Sports Club bao pekee la CAF hatua ya kwanza ya robo fainali ya ligi mabingwa barani Afrika. Na pale juu yupo Saido Ntibazonkiza kutoka Simba Sports Club. Jonas Mkude alikuwa na kiwango bora sana kwenye mchezo wa Yanga dhidi ya Mamelodi Sundowns na amefanikiwa kuingia kwenye kikosi bora cha CAF cha hatua ya robo fainali kwa mkondo wa kwanza. Lakini pia Simba Sports Club ameingiza mchezaji mmoja kama ilivyo kwa Young Africans, Saido Ntibazonkiza ambaye ameingia kwenye kikosi hicho akitokea Simba Sports Club.